Habari, mambo zenu, karibuni tena katika chaneli yetu. Aha, leo na nilikuwa nataka kidogo tu nitoe suluhisho ya hivi siku hizi watu wanaongea sana kuhusiana na skin tags, dark spots. Dark spot inamaanisha ni zile mba wa mwili, nadhani umeona hapo. Kuna age spots, kuna warts na vile vile skin tags. Mtu atashangaa hii vitu vinatokanaje, inakuwaje, unakuwa nacho, ni vipi uepukane nacho. Swala ni dogo. Kwanza usiogope, kwa sababu hivi vitu sawa, hivi vitu havikwepeki kwa sababu ya mabadiliko ya mwili, ila kuna muda hivi vitu vinakuwa vinasababishwa, unaona, vinakuwa vinasababishwa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hauna sasa hivi unaweza ukachukua tahadhari ili usivisababishe kuwepo, japo sometimes vinakuwa vinatokea vyenyewe tu. Kwa nitakutajia baadhi ya sababu ambazo zinakuwa zinapelekea hivyo vitu kujitokeza. Sababu ya kwanza ni ujauzito. Ujauzito haupingiki, kwa sababu ujauzito kuna mabadiliko mengi sana katika mwili wako, homoni zinatikiswa, hii itaongezeka, hii itapungua, hii itakuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni taflani. Kwa hiyo vile vitu vinatokea vinapotokea wakati wa mimba, hamna mtu wa kumlaumu hapo. Kuna uzito kupita kiasi, uzito uliozidi. Uzito uliozidi inamaanisha umezidi kwenye ile uzito wako ambao unatakiwa uwe nao. Unajua kila mtu kutokana na urefu alionao anatakiwa na umri alionao inatakiwa uwe na uzito fulani. Kwa hiyo ikifika muda umeuzidi ule uzito uliotakiwa kuwa nao, vitu kama hivyo hapo vinakuwa vinatokea. Lakini si wote, ila kama hakija kutokea inabidi utake tahadhari, uangalie usizidishe uzito wako na uangalie vitu ambavyo vitakusaidia ku keep uzito wako kwenye nani standard. Na kitu kingine ni kisukari. Kisukari au wagonjwa wa kisukari pia unakuta vinamtokea kutokana na nini? Tayari mwingiliano wa mwili umeshabadilika, mwingiliano wa hichi mara hichi mara kile mara kile. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni matokeo ya nje ya ngozi. Kitu kingine ni matumizi mabaya ya steroid. Utaniuliza steroid ni nini? Steroid mara nyingi inapatikana kwenye hizi nutrition. Sana sana hawa watu wanaofanya mazoezi, bodybuilder, wanakuwa wanatumia sana zile nutrition, sijui ni lishe zile, sijui nini, zinakuwa sometimes zinakuwa na wingi wa steroid. Kwa hiyo ile pale na penyewe inasababisha kwenda kuharibu mfumo mzima wa homoni zako, kwa sababu homoni kwenye mwili tunazo nyingi sana. Umeona, tunazo nyingi sana. Tukianza kutaja pamoja na zinafanyaje kazi utashangaa. Kwa hiyo inavyoenda kuingilia kwenye huo mwingiliano huo hapo, kwa matokeo ya nje yanakuwa hivyo. Kwa hiyo hizo nimekutajia ni baadhi ya sababu ambazo unaweza ukazikwepa na zingine hazikwepeki. Kwa hiyo leo basi nimekuletea suluhisho ambalo ukilifuatilia taratibu wiki siku kwa let's say, ngoja tuseme kuanzia wiki 2 mpaka mwezi, unakuwa unapaka kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku, lazima vitakauka na hatimaye kukatika. Haya, nataka nikwambie tu kabla tujaenda kuona jinsi gani ya kuandaa hivi vitu, nataka tu nikwambie we mgeni, karibu sana, karibu sana. Yani nafurahi uwepo wako, nafurahi sana uwepo wenu kwa kweli. The more mnavyokuwa wengi mnanipa moyo sana. Nashukuru sana kwa kunisapoti, nashukuru sana kwa kusubscribe, nashukuru sana sana sana. Vile vile niwashukuru hata wale ambao mnanisapoti kwa kununua bidhaa na bidhaa zinawasaidia kwa kweli. Sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni, na nitakuwa tajitahidi niwafurahishe zaidi, si ndio? Japo siwezi kumfurahisha kila mtu, lakini nitajitahidi basi kadri ya uwezo wangu.
Kadri ninavyowiwa nikusaidie, nadhani nikishakusaidia utafurahi, si ndio? Ehe. Basi kwa leo tu hapo. Nataka kusahau jamani, please please, unapotaka kuja kule, namba nimetoa hapo, please, nawaomba sana, niko chini ya miguu yenu. Nina video nyingi, namba nimetoa kwa mtu ambaye ana shida binafsi. Shida binafsi zipo nyingi, labda kwa ambao hamuelewi na mna ni misunderstanding, ni shida mbalimbali. Ni kama vile mtu labda anakuja na shida, labda dada anahitaji, labda mimi na shida, labda sipati period, dada mimi na shida, labda hivi na shida, labda na fangasi sugu, labda dada mimi na shida ya uzazi, dada mimi na tatizo 1 2 3, dada mimi hivi na hivi. Yaani hizo ndio shida ambazo huwezi kucomment pale chini. Unajua unatakiwa unapata connection, yani mawasiliano ni kuchukue maelezo kwa ukaribu na nijue na kusaidia vipi, si ndio? Tuko hapa kusaidiana, si ndio? Vitu kama hivyo. Sasa vitu vingine kama somo umelisikiliza, nimeeleza kwa muda mrefu, najua na huwa nawaharibia muda wenu, lakini najitahidi kuwaeleza kwa kirefu. Naweza kusema natumia lugha ya kishikaji na kirafiki sana, sio lugha ya darasani ile ambayo tumeingia shule, sijui chuo, sijui tukasomea hichi. Huwa najaribu kuwapa maelezo ya kirafiki, yani kimtaani, kwamba unaweza hata wewe mwenyewe ukaielewa nini naongelea, si ndio? Ili upate kuelewa. Sasa unapochukua namba na ukunifuata kule WhatsApp unaniuliza, dada uliniambia pale nitumie vijiko vingapi? I make sense hata wewe mwenyewe amvaa kiatu changu basi wewe unayekuja kuniuliza inbox. Hivi uliniambia kwamba kwenye ile somo lako uliniambia nitumie vijiko viwili eti? Unaanza kujiuliza somo lipi? Video zipo nyingi, more than 20. Ni somo lipi? Mtu mwingine ni mkorofi tu, labda unamwambia sawa, sasa nenda kule ka comment pale chini ili nitakuona unaongelea nini, kwa sababu ni ngumu kukumbuka kila nilichofundishwa. So umeposti mwenyewe na umetoa namba yako tukufuate wenye shida. Nikamwambia hiyo sio shida, hilo ni swali ungeuliza pale. Inawezekana kuna mtu amefanya nini, amekuelewa au ameelewa nilichokiongea, kwa sababu sio wote wanaoelewa. Kuna mtu ameelewa nilichokiongea, anaweza akakufafanulia pale, kwa sababu tuko kusaidiana. Mtu anaona umekuwa mkorofi. Sasa please, mtu wa hivyo ukinifuata na kublock, kwa sababu huku ni kutafutana matatizo. Sawa eh? Na najitahidi sana kumuelewesha mtu kwamba kama ni somo umelisikia na hujaelewa kitu chochote au hujaelewa kuna kitu hujaelewa, comment pale chini. Unajua hii ni community comment, public comment. Unapo comment pale kuna mwingine amekuelewa zaidi, au mimi mwenyewe nikaona nikakujibu, na huwa najitahidi sana kuwajibu pale. Inakuwa ni virahisi, inakuwa ni easy, hata mtu mwingine anaweza akasaidika kupitia swali lako nikakujibu pale, au mwingine akakujibu pale, na mwingine, kwa sababu sio mimi mwenyewe tu naelewa, kuna wengine pia wanaelewa, si ndio? Sasa hiyo inakuwa haileti picha nzuri eh? Na kitu kingine, unapotuma message, mi sio VIP wala sio wa muhimu kivile, lakini tujaribu kidogo kuwa wastaarabu. Unapotuma message yako lazima nitaiona, lazima nitaijibu. Sisemi ni tatizo, na fly kwa sababu napokea message nyingi sana, nyingi sana, na message nyingi sana kujibu kwa mtu mmoja kwa wakati mmoja, kwa saa moja, sio kwa saa moja, kwa wakati mmoja, kwa muda ule ule uwajibu watu wote inakuwa ni ngumu. Tuna majukumu mengine. Kwa hiyo unapotuma tu ujumbe lazima nitauona, hata kama ni baadaye, hata kama ni masaa mawili nitaiona, nitakujibu, si ndio? Usikasirike. Kingine nini tena? Jamani mimi naongea. Jamani, mwenye kutaka lotion zipo, mafuta ya nywele yapo, shampoo zipo. Jamani, mlioanza na mimi kule nyuma, mlioanza na mimi kule kabisa, kipindi kile nimekata nywele kule, kwanza nime give up, na mimi sijui cha kufanya kwenye nywele zangu, nywele zangu hazikuagi, familia yangu inanitania kwamba mimi na kipilipili ambacho hakikuagi. Tulikuwa wote. Sasa hizi unauona unywele wangu eh? Japo sijawafikia wenye nywele, lakini naweza nikajidai kwa sababu sikuwahi kufikiria nitakuwa na nywele za hivi. Kwa hiyo mafuta yapo, shampoo zipo, Steaming zipo. Asilimia kubwa ya vitu ambavyo nakuwa na kufundisha wewe, naweza kukwambia asilimia kubwa ndio unazotengenezea, kama ni mafuta yangu ya nywele, kama ni steaming ambayo mnaita treatment za nywele, ni vitu hivyo hivyo. Kwa hiyo kama mimi nitendea, why not you? Kama mimi imenifanyia nywele yangu imekuwa at least naweza nikatoka eh? Yeah, I'm so excited kwa sababu sikuwa na nywele. Wewe ukiziona nywele zangu ni ndogo, mimi sikuwa nazo, mwenzangu sikuwa nazo, sikuwa nazo. Haya wapenzi wangu, nisiwachoshe. Ni furaha tu, uwepo wenu ni furaha kwangu. Kitu kingine nini tena? Vitu vipo vingi kwa kweli. Vitu vipo vingi sana. Sabuni zipo. Vitu vipo vingi. Kwa hiyo nisikuchoshe. Nenda kaangalia somo, lifanyie kazi pale. Ukikosa chochote ambacho umeona nimekifundisha hapa, unaweza ukanicheki, unaweka oda. Sipo Tanzania ila unaweka oda, huwa natuma kiukweli, I promise natuma. Na hata kama vitachelewa lakini vitakufikia kabisa kwa amani. Kitu kingine, nitaka nisahau. Kabla hujaja kuagiza kitu chochote kwangu, I mean hujaja kwenye business na mimi, please fanya uchunguzi. Kesi ni mtu aina gani? Matapeli wamejaa online kweli, sikulaumu wewe unakuwa na wasiwasi. Matapeli wamejaa. Jaribu kuangalia kesi alishamdhulumu nani. Unajua community mimi nawapenda kwa sababu hamsemi uongo. Kabisa hamsemi uongo. Yaani mnasema ukweli. Mtu unaweza kaangalia tu pale, naweza nikasema 99% wa watu wote humu sijawahi kukutana nyie macho kwa macho, ni wachache sana. Ila na penyewe tulianza kujuana hivi, hatimaye tukaingia kwenye biashara. Kwa hiyo sijawahi kupata complaint ya aina yoyote. Hata kama kitu chako, tunajua safari, kitu chako kitachelewa lakini lazima utapata. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ningeomba tusameheane kwa sababu mtu anakuja anakupotezea muda wako. Anakuja anaanza kukuuliza, Dakesi, nimekuja ndio na shida hii na hii na hii na hii na hii ndio. Unamueleza kama unachotaka kumueleza, unamwambia kuna hichi kuna hichi kitakusaidia, kuna hichi kuna hichi nitakipataje, unampa utaratibu kwa sababu kila biashara ina utaratibu wako, si ndio? Na ni vizuri kufata utaratibu wa mtu, tuelewane. Ana mnafika kwenye muafaka, kashakupotezea muda wako, afu anakwambia nishatapeliwa sana online, mimi biashara za online hizi nishatapeliwa sana. Kwa hiyo inakuwaje? What can I help you? Umetapeliwa sana. Sasa kama ulijua unatapeliwa, kwa nini umenifuata? Inakuwa haileti picha nzuri. Kama umeamua, unajua fumba macho muamini mtu, japo kumwamini mtu ni ngumu, ila at least basi njia rahisi ili nisikupotezee muda, usinipotezee muda. Chunguza kwanza. Chunguza. Huyu mtu. Huyu mtu bwana. Busha kuna nao sawa, hata ziwapo tu, lakini at least kuna ukweli utakaojua. Hapana, huyu mtu ni yuko hivi na hivi, huyu mtu yuko hivi na hivi. Sijui kula kitu cha mtu. Kwa hiyo unapokuja at least, kwa sababu unakuta naacha kazi na kujibu na kufafanulia, labda ulikuwa na shida hii na hii, kwamba kuna 1 2 3 4, sasa utanisaidiaje hivi 1 2 3 4 5. Lakini nishaga tapeliwa sana, ngoja nifikirie. Haya bwana, nisikuchoshe. Nenda kule. Nendeni kule kwenye nani, kwenye somo, na utaniambia imekusaidiaje. Na tutakuwa na vitu vitatu leo. Tutakuwa na vitu vitatu. Simple tu, vitu vinne, tutakuwa na vitu vinne. Na vinafanyaje kazi na kwa nini tunavitumia vyote vinne kwa wakati mmoja? Kama nilivyoelezea, hivi vitu tutakuwa na unfilled apple cider vinegar. Yani ni apple cider vinegar ambayo haijachujwa, ina maana ina mother inside. Na kumbuka hii haina acid ile ambayo ya kuongezwa. Apple cider zingine unaambia ina mother inside but inakuwa imeongezewa acid nyingine. Tutakuwa na garlic ambayo kwa Kiswahili ni kitunguu saumu. Tutakuwa na turmeric ambayo kwa Kiswahili ni manjano. Napozungumzia hii manjano ambayo tunatumia kwa tiba, naomba nijulikane ni ile pure manjano, pure turmeric ambayo imetokana, yani iliyotoka straight kwenye ule mzizi wake, ule ni mzizi wake ambao unakuwa kama tangawizi.
Unakaushwa alafu unasagwa ndio inatokea hii hapa. Kwa hiyo inakuwa haijachakachuliwa kama mnavyoiona, haijachakachuliwa, ni original. Tumeshazoea samani kama nitakuwa na tunajikwaza. Tumeshazoea bongo tuko tunachakachua sana, kila kitu tunachakachua. Mtu anataka manjano, anapewa manjano ilishachanganywa na vitu vingine, sijui imechanganywa na nini, sijui imechanganywa na nini. Hiyo inakuwa haipendezi, tunakuwa tunaharibu maana ya kitu halisi. Tunahitaji manjano kama manjano. Manjano hii ndio huwa nasemea hata kwenye kupunguza uzito wa manjano hii, kwa sababu ni pure, ni original, haijamixiwa, haijachanganywa, haijachakachuliwa. Saizi watu wanataka biashara, anaongeza na vitu vingine, inakuwa nyingi, anakuuzia. Kwa hiyo inakuwa si vizuri na inakuwa sio vizuri kwa afya yako. Vizuri ni uchukua ile mzizi ambao uko kama tangawizi, anika, saga mwenyewe, utakuwa umepata kitu fresh. Haya, kwa nini tunatumia vitu vyote hivi hapa? Na mwisho tutakuwa na tea tree oil. Sasa nieleze kwa ujumla hivi vitu vinafanyaje hivi vitu. Kumbuka hii apple cider ni ya asili, inatokana na apple kama apple, na vile vile inaenda inatengenezwa inakuwa maji ambayo inaitwa cider. Sasa faida yake hii ina asidi ya asili. Asili yake ni ya asili ambayo inaenda inafanya kazi nyingi sana kwenye mwili wetu. Tukija kwenye swala ambalo tunaliongelea leo la kuondoa hizo skin tag, morals, sijui na vile nini mnaita vile vi black tongue hivi. Hii hapa inaenda inafanya vyema sana katika kustopisha ukuaji, yani huu mchanganyiko sasa ukishachanganywa kwa sababu vile vi skin tag ni vikishaoteana aidha vinaongezekaga. Kwa hiyo unapopaka lile eneo, huu mchanganyiko nitakaokueleza leo, inaenda inastopisha ueneaji wa ile sehemu, kwa sababu ile sehemu tuseme imeathirika na matokeo ya hormones inside. Kwa hiyo inapoathirika ndio matokeo yake juu ya ngozi inakuwa na ile hizo skin tags zinatokea na vitu kama hivyo na vitu vingine ambavyo nimeviainisha pale kwenye nani, kwenye kichwa cha habari. Sasa ukishapaka hivi hapa vitu, ina maana inaenda inastopishwa kwenye ile nani, ile eneo. Ukishastopishwa vinaanza kukaushwa kidogo kidogo, hatimaye vinaanguka. Kama sio kuanguka, kama ni vile vidogo vidogo, hatimaye vinafutika. Zoezi hili sio la siku moja, at least fanya kila siku mpaka utakapoona vimeondoka, kwa sababu hii mchanganyiko wetu hapa, garlic ikichanganywa na hii, ikichanganywa na turmeric, ndio inaenda kukupa matokeo ambayo itaifanya ngozi yako kustop vile vitu na visijirudie tena. Haya, utaniuliza apple cider naipata wapi? Apple cider unaweza ukaipata nadhani supermarket, kama ukitaka kama hii yangu, kwa sababu mimi naamini kitu ninachokitumia. Ukitaka kama hii yangu inapatikana kwangu. Ukitaka manjano kama ya kwangu ile original inapatikana. Sasa hapa tunafanyaje? Nitakuwa na bakuli hili hapa. Nachofanya, kitunguu tayari nimeshakimenya, ni kimoja tu, kwa sababu kitunguu changu mimi ni kikubwa. Wewe utakayepata vitunguu vidogo amtumia hata vitatu. Hii sehemu ni ya kitchen, kwa hiyo don't mind. Ni jikoni hapa, kwa hiyo tunasafishia tu, nimeshasafisha tayari. Nitakikuna kitunguu. Sasa sijajua wewe utakunia kwenye nini, ila hichi hapa nakipenda kwa sababu kinaisaga kabisa kitunguu, kinakisaga kabisa. Kinakisaga. Utakisaga chote. Baada ya kukisaga, kwa mimi kimetosha kwa sababu ni mfano nakupa, sina hivyo skin tag. Ukishamaliza naweka humo. Nachukua robo kijiko, sio robo, pinch, naweka humo. Sasa hapa kipimo kinaendana na nini mpenzi? Kipimo kinaendana na tatizo lako. Kama vimeenea sana, ina maana unaongeza kipimo. Yaani hakikisha unatengeneza ya kutosha kukava ile sehemu ambayo inakusumbua. Haya, Kitu kinachofuatia umeichanganya hivi. Kitu kinachofuatia ni apple cider. Apple cider naifunua kidogo sana kwa sababu nimetengeneza kidogo, kwa hiyo kidogo inatokana na the way unavyo mchanganyiko wako unavyoutengeneza. Kama ni mwingi unaongeza maji kidogo, nani apple cider kidogo. Haya, kwa mwenye sensitive skin, kwa sababu kuna mwingine ngozi yake iko very sensitive na apple cider unajua ni kali sana. Kwa hiyo unachokifanya kwa mwenye ngozi ya sensitive, unachokifanya hapo wakati unamimina hivi, kwa sababu utamimina kidogo. Unaona mimi nimemimina kidogo lakini imetoka ni nyingi. Unavyomimina hivi kidogo, una hakikisha una mix na maji, una mix na maji kidogo ili unaidilute, ndio unamimina kwenye kuchanganyia ili isikuunguze, kwa sababu ina tabia ya kuunguza hii. Haya, hapa nimemaliza. Unachotakiwa kukifanya sasa, unachotakiwa kukifanya, unaenda sehemu eneo la tukio, sehemu yenye hiyo tatizo, unaenda sehemu yenye tatizo. Kama ndio hapa ndio ina skin tag, unapaka, unahakikisha umekasugua kale kanani kale ka skin tag kale umekasugua, kama viko sehemu sehemu. Kwa hiyo unahakikisha kila sehemu unaisugua, hakikisha ni sehemu tu hiyo, unaisugua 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 unasugua unasugua kabisa, unasugua. Ukimaliza kukasugua, hakikisha unakasugua kenyewe tu. Ukimaliza fanya hata kwa dakika 20, kila kanani unakasugua kwa dakika 20 kwa dakika 20 kwa dakika 20. Kwa hiyo una muda wa kutosha tu. Ukimaliza hii iwe inaingia kwa ndani kabisa. Ukimaliza unachukua na sehemu nyingine tena hivyo hivyo, unapasugua hapo, unapasugua unapasugua unapasugua. Haya, kwa wenye ambao vimetokea vile vidude dude kwenye sehemu kubwa ya ngozi, usisugue. Yani paka tu ile sehemu. Ukimaliza kupaka, yani inamaanisha unapaka hivi ile sehemu kama ndio vimejaa hivi, unapaka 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 vizuri, unapaka kabisa hiyo sehemu vizuri, taratibu, unakuwa unapitisha tu mkono taratibu. Ukimaliza unaacha kama ilivyo. Sasa tunakuja kwenye vile kimoja kimoja, unakuta ndio huwa vinakela. Ukimaliza hapa, utakachofanya unaweka plasta. Sasa plasta ili kamate vizuri, tafuta hata katishu ili plasta ikamate vizuri. Hapa sehemu ya kwanza umeshapasugua ukaiacha hapo kwa juu. Kwa hiyo una chukua zako plasta, na umeshakafunika na tishu unapafunika na plasta hivi. Umeona? Tena ni vizuri ukaifanya ikawa na maji maji, kisha umeifunika kabisa hiyo sehemu kama hivi. Na sehemu nyingine funika. Yani hii ni kwa sababu ya matokeo ya haraka, yani unakafunika hivi.
ili ikafanye kazi haraka. Unajua ikishatakiwa na kila kitu hapo, majeshi yote yako hapo, inashindwa hata jinsi ya kupumua. Kwa hiyo lazima kikauke, lazima kiishiwe nguvu na hatimaye kinawahi kukatika. Na hapa sehemu hiyo fanya hivyo hivyo, fanya hivyo hivyo, ila kwenye sehemu ambapo ni kubwa, kwenye sehemu ambapo ni kubwa, kwenye hivyo vinaitwa vimolos, unaacha kama palivyo. Sasa kwenye sehemu moja moja ambapo umeweka plaster unaweza ukalala nayo mpaka asubuhi. Ila kwa sehemu ambayo ni sehemu kubwa kama hii hapa, utakachokifanya unaacha kwa muda, kwa sababu ukilala hivi itachafua shuka. Utaacha kwa muda ili sasa hii inatakiwa unapaka mapema. Paka hata kama ni during the day unapaka, unakata masaa matatu manne ndio unaosha. Ila hii hapa unalala nayo usiku kucha. Asubuhi sasa, asubuhi unapoamka hakikisha unajiloesha maji ndio unabandua, unakitoa asubuhi. Ukishakitoa asubuhi, kinachofuata sasa unajisafisha. Haya, asubuhi sasa unapokuwa unaosha, ukimaliza unapakausha. Kitakachofuata ukishamaliza kukausha, chukua bakuli lako, chukua apple cider. Hiyo ni asubuhi. Umeshamaliza, after kulala nayo, umeitoa kwenye nani, umebandua, umeshaoga, kama kuoga kama umeshasafisha, na kwa ambapo ni sehemu kubwa ambapo uliacha kwa masaa matatu, ukishapaosha, kitu cha kufanya cha kufuatia sasa, nisikilize. Unachukua apple cider kama kawaida yetu, si ndio hii hapa. Haya, wenye sensitive skin kama kawaida, unachukua maji unaidilute, kifuniko kinajaa. Ina maana umemimina robo kidogo tu kwenye kamfuniko, alafu una dilute na maji, unamimina humo kwenye chombo. Kimaliza unachukua tea tree. Kumbuka hivi vitu vyote nimevieleza kwa ujumla, kazi yote inayofanya, kwa sababu vitu vyote hivi hapa vina asidi ya asili, hivyo asidi yake inaenda inapambana vizuri na matatizo yote ya ngozi, sio tu skin tag, yani ina vitu vingi sana. Ndio maana nakwambia napenda vitu vya asili kwa sababu kitu kimoja kina faida zaidi ya 1000. Nikikutajia faida hizi hapa, sidhani kama utataka iondoke nyumbani kwako. Nikikutajia faida ya hizi hapa, hii hapa, sidhani kama utatamani iondoke nyumbani kwako. Na pia nikikutajia faida ya hizi hapa, sidhani kama utatamani iondoke nyumbani kwako. Siwezi kuzitaja hapa kwa sababu nakuwa nawachanganya. Sijui unanielewa, kwa sababu wengi sana wanakuwa wananisumbua kwa kutokana na vile nimetaja in general. Mtu anakuja na mtu anakuja na ile, anakuja anakuambia nahitaji kitu fulani ili nifanye hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Anaenda kutajia mambo 100 kwa wakati mmoja, na wakati kwenye lile somo ambalo umeongelea vile vitu umeongea ni general na ukarudi kwenye particular yani ukarudi kwenye point kwamba kwa leo tunahusika na hichi hapa. It means kama nikikwambia hii hapa inapunguza uzito, it means kuna namna ya kunywa. Yeah. Nikikwambia kwamba Tumeric inasaidia usoni, it means kuna namna ya kutumia, si ndio wapenzi? Na huwezi kutumia mchanganyiko ndio tumia hapo ukasema kwamba utapaka na sura, utapaka na kitu fulani. Hivyo ndo shida nao kuja kuipata. Kwa hiyo ndo maana nasema kwa leo niongelee kitu kimoja hivyo, ila ukipenda uwe nayo ndani, one day nikija kuposti kitu kingine ukaona ni vitu vile vile, uta understand. Ila vina faida nyingi sana, ngoja tu nikomee hivyo, vina faida nyingi sana hivi vitu vya asili. Sawa wapenzi? Haya. Unakiona kilivyo? Unadondosha matone matatu, 1, 2, 3. Ukimaliza unaona, naomba nitumie tishu yangu. Hii tishu ni ya jikoni, ni nzito, pamba iko mbali. Unachovya, Unachukua pamba unachovya, unapaka kwenye ile sehemu sasa ile yenye tatizo, kama ndio skin tag iko hapa. Unaona kwanza jinsi inavyoenda, yani maji yenyewe tu inafika inanyonya. Unaona, unakipaka, unaenda na huku unakipaka sehemu ambapo zipo nyingi sana, unapaka vizuri sehemu ile yenye vile vimoja vimoja, unaendelea kabisa kukaza vizuri. Ukimaliza sehemu zote tayari umemaliza, unaacha vikauke, unaiacha usiitoe. Ila kwa wewe mwenye uangalie ngozi yako, kwa wewe mwenye sensitive skin, ukiona ina react unawe, huo unapaka kwa muda kama dakika 10, dakika 20, unamaliza unaitoa ili isije ikakuletea madhara pembeni. Ila usiiache, lazima uipake kwa sababu ni dawa na ndio itakayokuponya. Haya wapenzi, leo mimi sina mengi, ni kuwa nataka tu nishare na nyie kuhusiana na hivi vitu. Naomba kama we ni mgeni usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata masomo ambapo nitakuwa nayatuma. Na kwa mahitaji mengine kama kwa ngozi, urembo, sabuni zipo, nywele, mafuta nywele yapo. Haya, yote hayo nimeshayataja. Kwa hiyo usisite, karibu. Vile vile nisisahau lishe ya watoto. Watoto wasiopenda kula, wasiongezeka uzito, lishe yao ipo. Na kingine ni supplement pia za watoto ambao tunajua tuna watoto wanaenda shule, unakuta mtoto haconcentrate shuleni, hafocus shuleni, anakuwa ni yuko juu juu tu, akili yake haijatulia. Kuna supplement. Nikisema supplement, kuna wengi tunazijua na wengi hatujui maana ya supplement. Supplement maana yake ni dawa za mchanganyiko wa dawa za asili ambazo zimewekwa kwenye mfumo wa vidonge. Sawa wapenzi, nikisema supplement mtu mwingine anaelewa kama ni kitu cha ajabu. Hapana, ni mfumo wa mchanganyiko wa vitu vya asili kama matunda na nini na nini, afu ndio vimewekwa kwenye mfumo wa vidonge ama ile capsules, ndio inaitwa nini? Supplement. Kwa hiyo hizo pia zipo. Na vile vile bwana, nina vitu vingi sana, yani sidhani kama utakosa kimojawapo cha kukusaidia. Haya, narudia tena, hizi hapa inapatikana supermarket ama unaweza ukaipata kwangu. Kwa faida, kwa haraka haraka nikutajie kitu ambacho inasaidia hii, ila kwa somo la leo liache, tumeshalimaliza, si ndio? Usije ukachanganya habari. Inasaidia kupunguza uzito, kubalance sugar kwenye damu yako. Inasaidia msongo wa mawazo, inasaidia kupunguza uzito. Kupunguza uzito namaanisha kupunguza uzito, kupunguza tumbo, sijui na magonjwa mengi mengi sana inasaidia. Sasa there is how to use it, sawa? There is how to use it. Uta mix labda na kitu kingine ama uta mix na mchanganyiko mwingine ili iweze kukuletea matokeo ya haraka, si ndio wapenzi? Haya, ukija tea tree, tea tree pia inasaidia vitu vingi sana, hasa masuala ya ngozi na nywele. Kwenye ngozi ikidondosha kidogo kwenye tona yako inakusaidia vizuri kuondokana na chunusi sijui. Yani vitu vingi sana vinavyohusu na ngozi. Kwa hiyo hata asilimia kubwa ya vitu vyangu vitu kama lotion ninazotengeneza, sabuni, huwa natumia vitu kama hivi. Kwa hiyo yani ndio ujue kabisa kwamba vitu ninavyokuonyesha huwa natumia kwenye vitu vingi kama lotion. Ndio maana mtu unapotumia lotion ya kwangu kiukweli 99.9% inawapenda, kwa sababu vitu nilivyotumia ni vya all type skin na vinakuwa vinadili na matatizo mengi sana ya ngozi za mtu za kila aina. Sio wote wana tatizo moja, hapana, ila ni ngozi za kila aina. Yote hayo kwa sababu gani? Nakuwa natumia vitu vya asili vyenye mchanganyiko wa kutibu zaidi ya kitu kimoja, vitu kama hivi na vitu vingine vingi tu ambavyo nahakikisha kabisa unapata kitu kilicho bora. Kwa ambao umeshatumia product zangu mnaelewa.
Mnaelewa what I'm talking about? Unajua sio kila kitu utakachotengeneza kitamkubali kila mtu. Lakini na I promise kwa watu ambao wameshatumia product na ikawapenda product zangu zikawapenda, nadhani wanajiona yani vile walivyo tofauti na product za watu wengine. Tunatengeneza wengi ila kuna utofauti. Yes, naweza nikasema kuna utofauti sana tu ukiangalia ngozi yako, kwa sababu vitu vilivyotumika mule ni konki fire, vitu kama hivi lazima ikupe rangi ya maana. Kwa hiyo jamani, na mambo mengi ya kuongea, ila naomba niachie hapo. Asanteni na kwaherini.